Mkazi mmoja mtaa wa Kwaluwala kata ya Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga, Hanisha Mussa ameamua kujitolea kufundisha watoto 350 wa umri wa miaka 5 mpaka 12 baada ya kuombwa na wazazi wa eneo hilo ili wasikose elimu ya kusoma na kuandika kwa sababu ya kukosa shule kwenye eneo hilo. Akizungumza kwenye kikao cha hadhara cha mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa cha kushukuru wananchi katika eneo la Bondo,mwalimu huyo amesema kuwa alianza kufundisha mwaka 2015 mpaka sasa na anajivunia wanafunzi anaowafundisha kuwa wanafanya vizuri wanapokwenda katika shule za serikali.
Changamoto ninazopata kwenye kufundisha, kwenye swala la majengo, bado majengo hayajakaa sawa, yani ni machafu zaidi. Halafu kwenye vifaa vya kufundishia, hivyo vitu ninavyoomba serikali nisaidie ili niweze kufundisha, cha kwanza wanitengenezee hali ya mazingira iwe safi katika kuanzia jengo hadi kwenye ukaaji wa darasani, madawati chini wapige simiti, halafu kingine waniongeze mwalimu mwingine.
Mbunge wa jimbo hilo Reuben Kwagilwa, kutokana na changamoto hiyo, ameiagiza idara ya elimu ya halmashauri hiyo kumpa mafunzo mwalimu huyo japo ya miezi 3, kumlipa posho maalum kutoka mapato ya ndani na pia kupeleka mwalimu mwingine na vifaa ili watoto hao waendelee kupata elimu, huku akitoa bati 150 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa shule mpya inayojengwa kwenye eneo hilo.
Apatiwe mafunzo walau kwa mwezi hata mara mbili. Lakini vile vile kwa jinsi mlivyowaona hawa watoto na umri wao, nyinyi wataalamu mnajua hawa wanatakiwa wafundishwe nini. Kwa hiyo apewe vitendea kazi kwa maana ya vitabu vyote vinavyohusu hawa watoto. Lakini ukiachilia hivyo, tulisema amekuwa akijitolea kwa kipindi chote, na sisi leo tumeanza kwa kumpa fedha ya sabuni, lakini tunasema kupitia halmashauri yetu kwa mapato yetu ya ndani, kwa kazi anayoifanya huyu lazima apewe posho kila mwezi.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni na diwani wa kata Kwamagome Musa Mkombati amesema chanzo cha wanafunzi hao kukosa shule kwa muda mrefu ni mgogoro wa mpaka kati ya wilaya ya Handeni na Kilindi, ambapo amemuomba waziri mwenye dhamana kuhakikisha anawasaidia changamoto hiyo.
Na watoto hao wamechelewa kupata shule ni pamoja na mgogoro ambao ni wa kimaslahi kwa ajili ya ardhi, jambo ambalo linasababisha malaika hawa kukosa haki kwa sababu ya mgogoro wa kugombea ardhi. Kwa niombe tu mamlaka husika, waziri mwenye dhamana, mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu sana, na sababu kubwa ya sisi kulalamika ni watoto hawa malaika kukosa haki yao ya msingi. Hapa pawe ni Kilindi, pawe ni Handeni, tuna wajibu kama serikali kuhakikisha watoto hawa wanapata shule na wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Mdhibiti ubora mkuu wa shule halmashauri ya mji wa Handeni Donesia Mwalukasa alikiri sio sahihi kwa mwalimu kufundisha watoto zaidi ya 300 kwa wakati mmoja, hivyo kushauri kwa kuwa eneo hilo hakuna shule rasmi apelekwe mwalimu mwenye taaluma kusaidiana na aliyopo kwa sasa, huku afisa elimu msingi Elizabeth Kiraya akiahidi kufanyia kazi maagizo yaliyotolewa na viongozi.
Hata ufundishaji wa mwalimu mmoja kwa watoto 300 si kitu ambacho kinawezekana kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo tunaomba wananchi pamoja na viongozi tuweze kushikamana ili hawa watoto waweze kupata majengo na miundombinu ambayo wataweza kukaa kwa viwango ambavyo vinatarajiwa na ili waweze kupata elimu bora ya viwango bora.
Tumeyapokea yote. Shule shikizi itaenda kuanza sio muda mrefu, kwa sababu tumeshapata vifaa na sisi kama halmashauri tutalizingatia ili tuweze kumalizia.
Mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa yuko kwenye ziara ya kutoa shukrani kwenye jimbo lake, ambapo katika kata Kwamagome ametoa bati 298 ili kuweza kusaidia maboma mbalimbali yaliyoko katika kata hiyo, huku akiitaka halmashauri kuhakikisha nayo inachangia katika ujenzi huo.
Za biashara wasichana mtaalamu, huna leseni,
Kutoka hapa eneo la Bondo, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.
huna leseni, tuchanie mbao hizi hapa, watachukua wakati